Al Kheri Online TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mzee wetu Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ndugu yangu Sheikh Dr. Alhad Musa Salum, ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati za Amani Tanzania, na mimi nasimama hapa ikiwa itifaki imezingatiwa, na mimi nasimama hapa kama makamu mwenyekiti wa Kamati za Amani Tanzania. Kwa hiyo ninaleta salamu kutoka Kamati za Amani Tanzania kwa niaba ya mwenyekiti wangu Sheikh Dr. Alhad Musa Salum, ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati za Amani za viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam. Ni mwenyekiti Kamati za Amani mkoa wa Dar es Salaam, na mimi ni makamu wake, na mwenyekiti wa kamati kitaifa, na mimi makamu wake. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kwa heshima kabisa kwenye mkutano huu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ambao unafanyika hapa Dodoma kwa ajili ya maandalizi ya Maridhiano Day, kuleta salamu za upendo na kumpongeza mwenyekiti wetu. Yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, lakini wakati huo huo ni mwenyekiti wa Kamati za Amani Tanzania, na amefanya kazi kubwa kuziweka pamoja hizi kamati, na zimefanya kazi nzuri sana. Na kama sisi kwa upande wa Kristo tunavyosema, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, maana huko Mungu ndiko alikoamuru baraka na uzima hata milele. Kwa hiyo mwenyekiti amekuwa akifanya kazi kubwa kwa ajili ya kuleta baraka katika nchi yetu ya Tanzania, kwa ajili ya kujenga amani katika nchi yetu ya Tanzania. Haikuwa rahisi huko nyuma jinsi tulivyokaa leo kwa mchanganyiko mkubwa, haikuwa rahisi. Lakini kwa sababu ya kamati hizi Mungu ametuweka mahali tulipo. Na sisi tunaendelea kuiomba serikali yetu kutupa ushirikiano mkubwa katika kamati hizi ili tuendelee kuifanya kazi ya kustawisha amani katika nchi yetu ya Tanzania kupitia kamati ya amani ya viongozi wa dini Tanzania, lakini pia kupitia Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Na jambo hili ni la muhimu, na ndio maana tumekusanyika hapa kwa mchanganyiko huo mkubwa. Tunaendelea kumpongeza mwenyekiti na kumtakia heri na baraka katika utumishi wake uliotukuka, na Mungu aendelee kumshikilia kufanya kazi hii, na sisi tuko pamoja naye. Na sisi wote tulioko hapa basi tuendelee kushikamana ili baraka Mungu anazoziacha kwa umoja na mshikamano katika nchi yetu ziendelee kuwepo. Baraka ni neno kubwa. Baraka ndani yake kuna maendeleo. Baraka ndani yake kuna ustawi. Baraka ndani yake kuna furaha. Baraka ndani yake kuna kupendana. Ndio maana Mungu ni Mungu wa baraka. Anaachilia baraka na hachagui. Baraka anapozimimina, mvua inanyesha kwa wote kabisa. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa baraka. Kwa hiyo nasi tung'ang'anie hilo ili nchi yetu iendelee kustawi, amani iendelee kuwepo na mahusiano mema, na tuendelee kuwaombea viongozi wetu ili tunaposhirikiana nao basi baraka hizo zionekane. Kwa hiyo mwenyekiti, tena na tena nakupongeza na nikutakie baraka ndugu yangu katika kazi hizi na jinsi unavyoshikilia kamati hizi na Jumuiya ya Maridhiano kwa nguvu kubwa. Mungu akuwezeshe na akutie nguvu kwa namna pekee. Tunakushukuru kipekee mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano, mzee wetu Mizengo Kayanza Peter Pinda, kwa jinsi ambavyo umekuwa karibu nasi, na wewe Mimi na shehe unatufahamu vizuri, ni vijana wako. Tumekuwa na wewe katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo uwepo wako ni baraka kubwa, na usituache mzee, endelea kutushikilia hivyo hivyo. Na ni ishara ya pekee ya unyenyekevu. Umeshuka kwelikweli. Ngazi yako ni kubwa, lakini kila vikao vinavyoitwa hivi tunaonekana kama vikao vidogo vidogo, lakini wewe umekuwepo. Kwa hiyo naomba tumpongeze mzee wetu kwa makofi mengi mengi. Ya, uendelee kutushikilia na Mungu aendelee kukubariki na sisi wote. Ndugu zangu, mimi ni furaha yangu kuona kundi kubwa hili ambalo limekaa pamoja kwa ajili ya maandalizi ya Maridhiano Day. Na Mungu atusaidie kufanya hayo kwa utukufu wa Mungu, lakini kwa baraka ya nchi yetu ya Tanzania. Tanzania kwanza. Tanzania yetu. Amani kwanza. Dini mbalimbali, upendo na amani. Mbarikiwe sana. Asante sana.
Asante sana Mchungaji John Mfuko kwa maneno mazuri kabisa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.